Ni kushukuru mtazamaji wa Busanji TV, tumepata neema ya kufika katika mkoa wa Katavi, Mpanda mjini, na tumekutana na mtumishi wa Mungu ambaye sasa anaelekea kustaafu mara baada ya kazi ngumu na vita vikali ambavyo basi amekutana navyo, lakini pia na kulinda imani. Naye basi utaenda kusikia mawili kutoka kwake. Nikukaribisha sana kwa ajili ya kusikiliza mawili matatu kutoka kwa mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amina. Baba, watazamaji sasa wa Busanji TV wanakutazama sasa, unaitwa nani? Pengine unaweza ukajitambulisha.
Naitwa Mchungaji Imani Patrick Zenzelekwa.
Ya mchungaji Zenzelegwa, sasa tunaona unaelekea mwishoni, pengine neno lako moja kwa kazi ngumu ambayo umeifanya, pengine unaweza kuambia Watanzania. Karibu sana.
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwa kweli katika utumishi wangu nilianza kutumika nikiwa mtoto mdogo. Neno ambalo ningependa kulisema ni namna ambavyo Mungu aliniita katika utumishi huu. Mungu ameniita nikiwa mtoto wa umri wa miaka 6. Na katika kipindi hicho nilipoanza kuhubiri, basi kuna mtazamo miwili ambayo watu walikuwa wakisema. Wengine walidai kwamba huyu ni nabii wa uongo kwa sababu siku za mwisho imetabiriwa kwamba manabii wa uongo watatokea. Na wengi wakawa na msimamo na mtazamo huo kwamba yawezekana huyu ni nabii wa uongo kwa sababu kijana ambaye hajasoma lakini analifahamu neno la Mungu, bila shaka huyu ni nabii wa uongo. Lakini pia mtazamo mwingine uliokuwepo, wengine wakasema kwamba yawezekana ana Biblia ambayo inajifunua yenyewe, sisi hatuioni katika mikono yake. Lakini si kweli, kwa sababu nilikuwa sijui hata kusoma. Kwa hiyo nilikuwa sina Biblia yoyote ambayo nilikuwa nikisoma.
Okay. Katika utumishi wako sasa, miaka yote najua umekutana na mambo mengi, pengine unaweza ukatuambia pengine maneno mawili ambayo umefanikiwa ama umeziona baraka za Bwana. Nazungumza hivi nikimaanisha kuna watumishi wengine wanaianza kazi ya Mungu, yanapotokea mazito wanaiacha kazi ya Bwana. Je, una lipi la kuwatia moyo watumishi ambao sasa unawaacha katika utumishi?
Mimi niombe tu kwamba watumishi wa Mungu, kwa kweli changamoto hazikosi katika utumishi wa Mungu. Ni mambo mengi magumu ambayo tunakutana nayo. Ni changamoto nyingi, wakati mwingine kupungukiwa vyakula, pengine mavazi, fedha. Lakini niwatie moyo tu watumishi wa Mungu kwamba waendelee na kazi ya Mungu. Na kazi ya Mungu wakati mwingine tufundisha hata familia zetu. Kuna wakati mwingine tunapokutana changamoto hizi, familia inaweza kukatisha tamaa kwa sababu hujaiandaa kuona kwamba nao ni wajibu wao. Wanaona kwamba hii ni kazi ya baba. Kwa hiyo kama watazamaji au wasikilizaji wangu, tukijua kwamba kazi ya Mungu ni kazi yetu na familia zetu, tukaziandaa vizuri, tunaweza kushirikiana nao hata kama tunakutana na changamoto, familia nayo itakabili hizo changamoto.
Mpaka sasa umetumika katika vituo vingapi, pengine kuanzia nafasi ya uinjilisti hata unafikia ngazi ya uchungaji?
Katika nafasi ya uinjilisti nimetumika vituo viwili na baadaye nikaingia katika uchungaji mwaka 94, na katika maeneo ya utumishi ambao nimetumika katika pastoreti 5.
Tano. Na sasa tunapoelekea sasa kustaafu, pengine tuambie tarehe ya kustaafu ni lini, na je, ungependa watu wafike waelekeze eneo gani ambapo sasa unaenda kustafia kazi yako?
Tarehe ya kustaafu itakuwa ni tarehe 8 mwezi wa 10, ndio nayotarajia kustaafu kwa siku hiyo, lakini bado makao yangu yatakuwa hapo hapo Mpanda. Na nashukuru kanisa kwa sababu imenisaidia kujenga makazi, na hata sasa naishi kwenye nyumba yangu ya makazi, sio ya utumishi tena.
Salamu zako sasa kwa viongozi wa kanisa la AIC ambao pengine wapo kwa sasa, hebu tuone salamu zako unazipeleka kwa nani na nani na nani?
Kwanza kabisa salamu zangu ziwaendee maaskofu wangu, Askofu Mkuu Musa Masanja Makwesela, makamu wa askofu Zakai ambaye ni askofu wa Dayosisi ya Shinyanga, lakini pia maaskofu wengine wote wa AICT pamoja na askofu wa dayosisi yangu ya Tabora, Askofu Joshua Jacob Lusato.
Na wachungaji wenzangu pia.
Asante sana mtazamaji wa Busanji TV. Huyo si mwingine ni mchungaji anaelekea sasa nafasi ya mwisho kabisa kustafu mnamo tarehe 8 mwezi wa 10 23, akistafu kwenye kituo cha mwisho kabisa AIC Mpanda katika mkoa wa Katavi. Mimi sina mengi zaidi, ni kukaribisha siku hiyo tarehe 8 mwezi wa 10 pale kanisa la AIC Mpanda mjini. Jafeti Msanji, Jafeti wa Busanji TV, barikiwa. Asante sana.
Amen. Amen. Asante sana.